Kwa jina naitwa Remigius Edward, raia wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mkazi wa kata Bugene, mwanachama wa Chama cha Mapinduzi CCM, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mawasiliano 0766536882 au 0627273828. Ndugu mwandishi wa habari, mimi Remigius Edward ni mwandishi wa kitabu cha Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu, pia mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM. Ndugu mwandishi wa habari, natoa taarifa kwa umma, viongozi wa serikali na viongozi wa chama ya kwamba kuanzia sasa muda wowote natarajia kuzindua kitabu cha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais wa awamu ya sita nchini Tanzania. Kitabu hicho kinaelezea historia yake ya maisha na mafanikio ya miaka mitatu nchini Tanzania katika uongozi wake uliotukuka wenye mabadiliko chanya. Ndugu mwandishi wa habari, naomba viongozi wa chama na serikali wakiongozwa na Mheshimiwa Mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kagera ndugu Nazari Karamagi na mkuu wa mkoa wa Kagera ndugu Hajat Fatuma Mwassa wanisaidie kunikutanisha na katibu mkuu wa CCM Taifa Dr. Emmanuel Nchimbi au Mheshimiwa katibu wa NEC Itikadi na Uenezi ndugu Paulo Christian Makonda. Lengo la kufanya uzinduzi wa kitabu hiki ni kwamba Watanzania wajue mafanikio makubwa tuliyoyapata kwenye uongozi wake wa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Siku ya uzinduzi itakuwepo vyombo vya habari mbalimbali pamoja na BBC ili dunia ijue ya kwamba Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ndani ya miaka mitatu amefanya mambo makubwa mno yenye manufaa kwa taifa letu la Tanzania na mataifa mbalimbali yaendelee kumuunga mkono katika uongozi wake uliotukuka. Naomba viongozi mbalimbali wa chama na serikali tuungane bila kujali dini, ukabila, rangi, uchumi wa mtu, mtoto wa fulani, vyama na kadhalika. Tuungane kutangaza kazi nzuri za Mheshimiwa Rais anazozifanya na anazoendelea kuzifanya kwa ajili ya maendeleo ya wananchi nchini Tanzania. Naomba Watanzania tupinge vita rushwa na ufisadi kwa sababu vinachafua misingi ya haki, usawa na uwajibikaji, lakini pia ni adui mkubwa kwa ustawi wa watu kuliko vita. Narudia, naomba Watanzania tupinge vita rushwa na ufisadi kwa sababu vinachafua misingi ya haki, usawa na uwajibikaji, lakini pia ni adui mkubwa kwa ustawi wa watu kuliko vita. Shukrani. Napenda kushukuru viongozi mbalimbali wa chama na serikali, viongozi wa chama ndani ya wilaya hadi mkoa, akiwemo mwenyekiti wa CCM wilaya ya Karagwe ndugu Pascal Rwamgata na mheshimiwa katibu wa CCM mkoa wa Kagera Mheshimiwa Anatoli Nshange na katibu wa UVCCM wilaya ya Karagwe Mheshimiwa Sufiani Sufiani na mkuu wa wilaya ya Karagwe Mheshimiwa Leiza na katibu wa wilaya ya Karagwe. Lakini pia nashukuru katibu wa CCM mkoa wa Kagera Christopher Palange na katibu wa UVCCM mkoa wa Kagera ndugu Sebastian Maganga ambaye sasa hivi ni katibu wa UVCCM mkoa wa Singida, lakini ambaye sasa hivi aliyopo Chief Idi Mtonga, naye namshukuru pia kwa msaada wake. Lakini pia bila kumsahau mkuu wa mkoa Mheshimiwa Hajat Fatuma Mwassa. Lakini pia namshukuru viongozi mbalimbali wa dini wakiongozwa na Mheshimiwa Dr. Benson Kalika Bagonza KKKT jimbo la Karagwe. Lakini pia nashukuru sana Mheshimiwa Diwani kata Bugene Mheshimiwa Mgisha Matias, afisa tarafa Bugene Alimejio Kazoba, afisa mtendaji kata Bugene ndugu Makanya Makanya na katibu wa jimbo la Karagwe ndugu Evo Ndasaye. Nashukuru sana mwandishi wa habari, karibu.